Unajua bibi, usituletee uchizi. Na sisi tutakuletea uchizi unajua?
Oh, uchenjeu. Ha! Halo dada. Mwenyewe ndo anaupenda huo uchizi au niuanzishe? Na uweza. Wewe niangalie vizuri. Wewe una uchizi wewe kufoji. Alafu jiangalie wewe. Tunakuletea uchizi, uchizi maarifa kwenye nyumba ya mtu. Wewe vipi? Sikilizeni kwambieni. Kwanza mna hela?
Hela nini sasa?
Hela nini? Ndege uko tunduni kwangu nimtoe tu kiolela olela. Aganeni na nyonga kama hamna hela miguu ipate kwenda.
Huku kwetu wadada na jitadaga washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa.
Wewe vipi? Mbona umefunga mlango?
Nataka kutimiza haja ya moyo wako.
Haja? Haja gani hiyo? Ndio ufunge mlango? Kiso sikia. Embu nipe hiyo hela mimi nimwahi mama. Kumbuka nimemwacha mama hospitali kule.
Hospitali. Hospitali guest.
Sikia nikwambie, acha uchizi wako. Guest na kati nimekwambia nimempeleka mama hospitali. Kama unataka kunipa hiyo namba unipe, usiniambie habari za guest. Guest kwanza mimi nikafanye nini? Mama yangu yupo hospitali. Nipe hiyo hela niende. Hapa mimi sija kwa ajili ya mambo mengine kabisa.
Tutajua.
We vipi? Hi? We vipi wewe? Tuheshimiane. Wewe ni mtu mzima, acha upuuzi wako. Nimekwambia nipe hela ndio hospitali.
Hawana shobo na wezi kung'ang'ania.
Ah, shemeji, hapa ndo kwa mzee Charles.
Shemeji, moyo wangu unaenda kasi.
Ah, usihofu wala usijali. Sawa, mambo yote yatakwenda sawa. Subiri. Ode.
Nani?
Habari yako?
Sawa. Na shida gani?
Ah, tulikuwa na shida ya mzee Charles.
Kwa jambo gani?
Ah, kuna jambo la kifamilia tu.
Okay, nisubirieni hapo nakuja.
Shemeji, unafikiri anaweza katukubalia kweli wewe?
Na ondoa shaka. Ngoja tusubiri.
Sawa.
Amesema ingie.
Asante. Shukrani. Twende shemeji.
Naomba utoke. Eti nina mwanamume ninayempenda. Unataka kuniletea mimba isiyokuwa na baba hapa? Eh? Kama mwanamume ndio yule ambaye ameletwa anataka kukuoa, alafu wewe unaniletea habari za wanaume wengine. Sitaki aibu nyumbani kwangu. Kama huyo mwanamume angekuwa anakupenda, si ndio angeleta barua hapa aje kukuoa? Sasa ni hivi, ukitaka kuendelea kuishi hapa nyumbani ni lazima ukubali ndoa. Sitaki kunitia aibu mimi hapa. Shetani.
Haya, sasa niambieni mmekuja hapa kufanya nini?
Mzee, sisi ujio wetu hapa ni kwa ajili ya kuweza kuzungumza kama familia juu ya kitendo kilichotendeka kwa binti yako kutoka kwa fundi Rama.
Kama familia? Baada ya mwanaume wenu kumdhalilisha binti yangu ndio mnajua kwamba kuna familia.
Baba, kweli fundi Rama amekosea sana.
Wewe nani yake?
Mke wake.
Aha, mkewe. Basi muulize vizuri huyo mume wako kama alifikiria familia yangu kabla ya kumdhalilisha binti yangu.
Mzee, tunajua kosa ni kubwa, lakini tumekuja hapa kuomba kulisuluhisha kama familia.
Suluhu? Suluhu gani? Binti yangu bado mdogo, anasoma, mmemtia mimba, mmeharibu kabisa ndoto zake kwa sababu ya tamaa zake. Leo nataka suluhu?
Baba, tunaomba msamaha. Nipo tayari kutupa adhabu yoyote ile kwa ajili ya Rama.
Hapana. Mwanaume aliyetenda makosa haya ndio atastahili hiyo adhabu na si vinginevyo.
Mzee, Rama yupo tayari kwa kuwajibika. Hata kwa swala la kumuoa binti yako pia inawezekana.
Kumuoa? Usirudie tena hilo neno. Siko tayari kumpa binti yangu mwanaume wa hovyo hovyo aliyemtia mimba kwa sababu ya tamaa zake na kumharibia maisha yake. Sikilizeni. Hili jambo liko mikononi mwangu na huyo fundi wenu ataelewa vizuri namna kuzikosea heshima familia yangu.
Ina maana mzee, hakuna hata nafasi tena ya kuweza kuzungumza?
Mazungumzo yameshachelewa. Na sasa mnaweza mkaondoka.
Baba, tafadhali.
Ondokeni. Nendeni.
Haya, umelizika? Umelizika? Kama hujalizika uje ufanye tena, mpuuzi wewe.
Kwa leo inatosha. Asante.
Kwa leo inatosha. Asante. Nyoo, ubazazi tu. Naomba hela niondoke mimi.
Sina hela mimi.
Nini? Nimekwambia naomba hela niondoke.
Si nishakwambia sina hela.
Kisu usiniletee habari zako. Mimi dagaa uswazi tutazinguana. Naomba hela yangu niondoke. Kwa unataka kunipa hiyo hela? Sawa.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani. Niko hapa najiumiza, we uko holiday. Nipe dakika yako, sitishi maisha.
Hata kama hainifai, moyo wangu unavuja, unacheka pembeni.
Barua inatosha. Asante.
Barua inatosha. Asante. Nyo, basazi tu.
Eti nina mwanamume ninayempenda. Unataka kuniletea mimba isiyokuwa na baba hapa? Eh? Kama mwanamume ndio yule ambaye ameletwa anataka kukuoa, alafu wewe unaniletea habari za wanaume wengine.
Siku moja nitaamka, jina lako halitauma, lakini leo nalia kimya kimya. Unanipa nafasi ya kuumia peke yangu, alafu unaniita rafiki kama siumii. Nipe dakika yako, sitishi maisha. Nipe macho yako, hata kama hainifai. Moyo wangu unavuja, unacheka pembeni. Kwa nini nakupenda na wewe hunijali?
Pole sana. Nitakuwa ujikaze. Ila hili jambo amelitaka mwenyewe. Haiwezekani atembee na vitoto vidogo wakati yeye ni mtu mzima. Halafu ukizingatia ameoa.
Atamfanya vibaya eti.
Kwa hilo mimi sidhani. Hawezi kumfanya kitu kibaya pamoja na ukali wake wote, lazima afuate sheria. Sheria ndio kila kitu.
Yule mzee hawezi kufuata sheria. Nakumbuka kuna mwaka mmoja kuna mtu aliiba papai, alimkata mkono. Maskini Lama wangu. Lama wangu atakufa jamani.
Sidhani kama anaweza kufanya hivi. Naamini kwamba hili jambo litakwisha tu. Na Rama atatoka. Kaza moyo. Haya mambo yatakwenda, yatakwisha. Haya ni mapito yanapitia kwa wanadamu. Kwa jaribu kujikaza.
Sikia, nipe 20,000 hapa, nitakuja kuichukua kesho.
Oya wewe, unajua usinilete mendae ndae mwanangu. Sio magumashi hiyo.
Wewe naye vipi? Mbona kuleta uswahili wako? Ni kwa magumashi mimi singekuuzia kabisa hii, ningeweka bondi.
Kitulize, kitulize. Mbona mbayo wewe kibao?
Ah, unazingua babu, mimi tangia lini madini yangu kuleta magumashi? Ingekuwa magumashi mimi ningekuuzia kabisa, afu kiofisa tu hapo yenyewe.
Mbona umekuwa mpole sasa kama hiyo? Sio swala ila nini? Hapa mtu akutoa mitipula. Sio mbaya, ngoja nikukinde vijete kama vipi nini? Fresh au sio?
Sikia. Ongeza hata buku mbili hapa.
Baridi kisizo anakukinda kitulize bwana.
Kwa vipi ofisa, hebu niongezee buku mbili, leta hela. Shika niongezee buku mbili. Yaani hapo bado nataka buku mbili baruza kama vipi mimi nijikatae? Maana mpaka dakika hii sielewi.
Mbala yenyewe swala mindaindai.
Sio la magumashi, hakuna yote atakayekufuata. Mimi si ndo nilokupa, mimi ndo Muna nilokupa. Kwa hiyo kama ukitaka nipe hiyo hela, kama hutaki naye nipe simu yangu tambaa vile vile.
Baridi kisizo basi haina noma baridi. Piga kimya basi na kubesi tu hapo.
Nipe. Ndo nipe.
Poa kisizo na kubesi.
Twakiuma unaongea ongea kama kunguru bana, vipi mjomba?
Huku kwetu wadada na jitadaga, swashike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba noma, sijui kama utapona noma noma,